Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa BONGO 1 MEDIA, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Siku ya leo tunakwenda kushuhudia mchezo wa kufuzu kuelekea AFCON 2023, mashindano ambayo yatafanyika kwa mwaka huu 2023. Sasa kufuzu kwake leo tutashuhudia mchezo kati ya timu ya taifa ya Uganda dhidi ya Tanzania. Timu ya taifa ya Uganda, Uganda the Cranes dhidi ya timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars. Mchezo utakochezwa majira ya saa 11 kamili katika uwanja Suez Canal Stadium, Ismailia, Misri. Ni mchezo ambao utachezwa katika uwanja huo, uwanja wa Suez Canal, Ismailia, Misri, kuanzia majira ya saa 11 jioni, unaoyakutanisha mataifa mawili yanayopatikana Afrika Mashariki, yani ni katika timu ya taifa ya Uganda, timu ya taifa ya Uganda, Uganda the Cranes dhidi ya timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars. Mchezo huu unazikutanisha timu ambazo zinaunda kundi F. Tukitazama kundi F, msimamo wa kundi F katika michezo mitatu ambazo zishachezwa kwa Algeria lakini pia na Niger, tayari anayeongoza kundi ni Algeria. Lakini pia timu ya taifa Tanzania na Uganda zenyewe leo zinaenda kucheza mchezo wake wa tatu zikiwa tayari zimeshacheza michezo miwili. Na katika michezo miwili ambazo Taifa Stars na Uganda zimeshiriki zilivuna pointi moja moja. Tukitazama kwa upande wa Algeria katika michezo mitatu ambao washiriki katika kundi F walikusanya pointi 9. Niger wao katika michezo mitatu wamekusanya pointi 2, wakifuatiwa na Taifa Stars kwa uwiano wa mabao, wao katika michezo miwili waliocheza wana pointi 1, na Uganda the Cranes wao katika michezo miwili wana pointi 1. So kundi linaongozwa na Algeria ambaye ameshinda michezo yake yote mitatu. Habari ndivyo ilivyo. Moja kwa moja tukitazama kundi hili, nafasi bado ipo kwa sababu bado iko michezo ya kuweza kuhakikisha timu zinafuzu. Ukitazama katika kundi pointi zinazohitajika zinahitajika pointi nyingi, na timu zinazofuzu katika kila kundi zinatoka timu mbili, kama tunavyofahamu kwamba kila kundi zinatoka timu mbili. Na ukitazama aliye nafasi ya pili katika kundi hili ana pointi 2, na bado pia Taifa Stars wao hawajacheza, japo wanacheza na timu ambayo ina uwekezaji mkubwa katika soka, timu ya taifa ya Uganda, Uganda the Cranes, lakini chochote kinawezekana. Ukitazama Taifa Stars wanao nafasi katika mchezo huu wa leo ambao unachezwa katika uwanja ambao Uganda ndio wako home, lakini pia mazingira wanaocheza ni kama nao wako away, lakini pia na Taifa Stars nao wako away. Hii ni advantage ambayo wote ni kama wako away, so yoyote anaweza akafanya vizuri na kupata matokeo. So kama Taifa Stars leo wakipata matokeo ya ushindi, basi moja kwa moja wanaweza wakasogea nafasi ambayo ni bora zaidi, na hapa watasogea nafasi ya pili. Michezo bado ni mingi, uwezekano wa kufuzu upo na chochote kinawezekana. Kikubwa ni juhudi hasa katika michezo hii, na jambo kubwa la kuzingatia ni kupata point 3 katika mchezo wa leo dhidi ya Uganda the Cranes. Inawezekana. It's not over until it's over. All the best Taifa Stars, wanajeshi wetu tunaombea kila laheri waweze kupata mchezo, waweze kupata ushindi katika mchezo wa leo wa kuwania kufuzu kushiriki mashindano ya AFCON kwa mwaka 2023. Ni mwaka wenyewe, lakini kufuzu kwake bado kunafanyika ndani ya mwaka wenyewe. Ni leo Taifa Stars dhidi ya Uganda the Cranes majira ya saa 11 jioni katika uwanja wa Suez Canal Stadium, Ismailia, Egypt, chini ya mwamuzi Ahmad Intihaz Herahalar. Yes, ndio mwamuzi ambaye atasimamia mchezo wa leo katika dakika 90. Chochote kinawezekana, ni kuombea Taifa Stars wafanye vyema kabisa katika mchezo wa leo. Ni Taifa Stars na Uganda. Hakuna ushabiki, hakuna utimu, hakuna usimba, hakuna uyanga. Sote wa Tanzania tunaiombea Taifa Stars iweze kufanya vyema kabisa katika mchezo wa leo. Utakuwa na maoni yapi katika swala hili na mchezo huu? Unaweza ukashare maoni yako kwenye upande wa comment, comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.